Akufae siku ya tabu, huyo ni rafiki wa kweli. Tunamwona baadaye, nisikize kwa makini. Baadaye, baada ya Sauli kupanga njama ya kumuua Daudi, tunaona Jonathan anaenda kumwambia Daudi, moyo wa baba yangu hauna furaha na wewe, hebu kakae kule kwanza, toka kwanza, asije akakuua. Naona kuna mpango wa kukua hapa ndani, angalia sana, asije akakuua. Kukaa kule mpaka nione baba anasemaje. Kuna kitu ndani ya Jonathan kinamwambia kwamba huyu mtu ni mtu mkuu, siwezi kushindana naye. Wakati yule jamaa anasumbua, na mimi nilikuwepo. Mimi sikutokea kuokoa wana wa Israeli, mpaka mtu aokoe wana wa Israeli ana kitu kikubwa zaidi yangu. Si fight. Ndio kwenye maisha jifunze hivyo. Imagine mtoto wa mfalme angepaswa kuwa na chuki na Daudi zaidi hata baba yake. Kuna kitu kilimwambia Jonathan, don't fight in life. Usishindane nao wala usijifananishe nao. Ni upumbavu kujifananisha na watu. Sema ana kitu gani zaidi ya kitu changu? That is ignorance, stupidity and rampage. Jonathan aliona ndani akasemaje? This man is great. Tumehangaika, tunatukana siku 40, 40 days of insultation. Siku 40 za kutukanwa na kutukanwa vibaya. Huyu akatokoa na mimi nilikuwepo. Huyu hawezi anafanana na mimi bwana. Acha niendelee vizuri tu. Akamwokoa. Huyo ni rafiki wa kweli. Rafiki wa kweli ni rafiki ambaye wakati watu wote wanakutukana vibaya, yeye anakuwa karibu na anakuambia no, don't mind.